Two Rongs Podcast.
Podcast.
Unajua kuna kwanga historia ya wanafunzi wakisha join shule. Form 1 ni katoto kazuri. Sijui shida gani inafikanga tu akishafika form 2. Form 2 siku hizi wanaitanga aje kwa hii CBC?
Ai,
Sijui ni grade ngapi?
form 2 grade 2 ama inaitwa aje? Bado sijaelewa.
Sa juu ama tukapa na moto wa CBC. Oh, wamesema grade 2.
Grade 2 10,
Ah, not 2. Grade form 2 ni grade 10.
grade 10 ama ni grade 11, grade 9, 10,
So juu mtu akifika grade 6, class 6 ana graduate sasa na join kitu inaitwa junior secondary.
10.
Si kama zile kitambo 844 ilikuwa inaitwa seko. So kulikuanga na kamududu kanameanga kwa mtu akishaifika ile form 2. Usha experience kale kamududu ukifika form 2?
Kama mdudu kanakuwa kabaya sana. Hako unapata kakikuingia tu, kakikudunga tu kidogo tu, mpata hata concentrate, umeanza vituko vituko za ajabu, umechange hapa si hapa, mzazi anaongea huku, mwalimu anaongea, yaani unapata kamdudu hako kakikuingia kana change
Nasikianga hapo ndio mapenzi inanoka.
hapo sasa. Ikisha kuingia tu hivi kidogo imekuambukiza.
Ndio mtu sasa anaanza kujihisi kumbe mimi pia naweza. Sasa tulikuanga na kasumba fulani, sijui kama bado iko, wanasema hii ndio girls school yetu, hii ndio boys school yetu, unaona? So hiyo girls school na boys school sana sana most of the time inakuanga ina relate kwa mapenzi, ama unaona aje?
Ina relate kwa mapenzi. Hakuna mambo na masomo hapo. Unasikia kama ni St. Mary's Girls, tuseme for example moja, kama iko Kibwezi, unasikia wako na boys school yao inaitwa
Yeah. St. Patrick.
St. Patrick Boys. Hiyo ndio boys school yao na St. Patrick iko mbali, iko mbali na wao.
Na sana sana zinakuwa hizi Catholic schools. Sijaiona hizi vitu kwa hizi niseme kama Anglican schools ama French school ama tu shule yenye imeanza tu kivyake. Kuna siku kama ama wanakuanga na mamisa sana sana karibu karibu.
Kama Masent ama shule za private na bado public si nzuri sana.
Kama
Unapata pia nazo wako na hiyo tabia.
Tuko na private circle sijaisikia mimi.
Private secondary ziko mingi sana tena Kenya, mingi sana hata ndo nikaa ndo mingi sana. Unapata mtu ameamka tu leo hivi ako na ka 100,000 amejenga shule, ameanzisha hapa na pale, imeitwa shule.
Private. Ah, hatujasema hizi shule tunaonanga za Kibra hizi ama hizi ma private ziko hapa ziko na watoto wawili kwa class. Sasa hizo ni private kweli? Tunaangalia ile, yaani nasema mimi kibinafsi kwa hiyo labda kunaweza kuwa na private seko yenye iko na watoto wengi zaidi ya 1000 plus ziko.
Lakini ziko, lakini unapata kama huku Kibra mtu tu anaamka, lakini akipata tu wanafunzi wawili watatu, hiyo inakuwa shule tu. Na panasonga tu, panasonga tu.
Turudi kwa ile nini yetu, mapenzi high school. Ushaandika autobook wewe?
Ai, niliandika. Ai, niliandika sana. Hiyo nilikuwa naandika kila siku. Unaona kila siku, kila wakati. Ha?
Kuna siku nilikuwa form 2, hiyo mwaka gani? Miaka zimeenda kidogo. So mimi kwa maisha yangu sikuwa nimewahi andikia demu barua. Sio sasa ndio tunaelekea kwa hii mapenzi. Saa unajua unaandika kwa sababu inaenda kama hii ni form 2 Central. Alafu unaandika inaenda form 2 Central ya kule.
Ai, huku
Zilikuwa zinaoana ki stream ya. Kama huko ni Central, labda boys school.
huku inaenda huko boys school.
Umeandikia magirl dem.
Oh, inatoka huku ina transfer inaenda huko, na ikifika huko inarudishwa tena.
Inaenda kule sasa. Haujui. Unajua wanarudi. Sasa the funny things is haujui mtu unaandikia. So that sasa wacha nikueleze maneno. So Favorite nikachukua karatasi tukaandika. So ni klasi mzima.
Ah, mlikuwa wengi, kila mtu anaandikia tu mwenye bora tu mwenye itafikia tu.
Yaani mwenye atapata reply kutoka kwa ile girls school.
Na sasa Ai, utajuaje imefikia mtu wa your right choice?
Ngoja.
Ehe, ehe,
Tukaandika sana sana tulikuanga na obvious wale wenye walibahatika kusoma boarding school.
ehe.
Si lazima uende shule, yani kulikuanga na mafunction, wanatoka katikati ya hizi katikati ya wiki ama half term.
Siku tamu.
So wacha mi niseme tu hiyo shule ilikuwa inaitwa, nilisomea kule Western, ilikuwa inaitwa Bulimbo Girls pale Matuu.
Mhm. Bulimbo Girls. Ehe.
So sisi tulikuwa tunaita shule ingine ya mutaa sana, hata nikisema hapa sijui kama mtu ataona tu aseme hiyo shule alisomea, anaweza weka pale kwa comment section.
Mhm.
So tunaandika barua, unaona una kama hii karatasi, si ndio?
Unachukua.
Unaandika inaendea kule mtu hujui, imagine, then una receive reply.
Ehe,
Unaona, ukishapata reply then mtaenda mumeet sasa.
ehe,
Kuna namba amekuachia hapo, mkirudi labda mtaongea akishaenda nyumbani, ama vile si, kama si vivyo
ehe,
wewe utapiga. Saa ilienda mimi sasa nilikuambia, nilikuwa hii story nilikuwa nataka kuambia, sikuwahi andika barua yoyote.
ehe.
Mwanaume imerudi reply. Hiyo siku sijui nilikuwa najiita jina ingine ngumu, analytical chem.
We, kwisha.
Ikakujia jamaa.
Ehe,
So unajua unasomanga una feel umependwa na mtu hujaiona.
eh,
So nikamaliza tukaandika hii maneno hii mapenzi kabisa, ikaenda ikarudi, si ndio?
mhm.
So unajua mnakuwa connected na hapo ndo masomo inaharibikianga. Ama ushai realize kitu kama hiyo? Zima ile ilikuwa unapenda mtu hujaiona.
Ah,
Ama hii maneno iko kwa kule ma private school
iko na nikuulize, ukiandika mkienda shule, kwa kama ulikuwa kama mtu amebahatika kwenda boarding au kuwa na photocopy, unaweka ukiandika hiyo nini barua, ukifunga vizuri unaweka ka photocopy hapo, ka passport, ka picha, unaweka ka passport hapo kakimwendea, anaona huyu ndo ameandika, so ai, huyu ako sawa, ako anakurange, ai, anajua uko sawa pia hadi yeye unaona sasa ne juu hiyo ni wewe umekuja nayo, next time na yeye anakuja nayo.
Eh. Mm. Mm. Picha. Ah. Mm.
Sasa shida ni wewe uweke na yeye akose kuweka, ujui unaenda kupatana na mtu wa aina gani.
Hiyo ndio ilikuwanga changamoto. Hiyo sasa ndio changamoto yenye unaeleza.
Na nikuulize, ulikuwa unaandika inaenda huko side ingine, kuna mtu mlikuwa mnamlipa apeleke ama tu
Mm. Mm. Eh, tuseme kawe ni form 2 na labda hata form 4 ameenda, atapewa hizi barua abebe.
Zote?
Yeah, adeliver za form 3, adeliver za form 2, bila form 1 wanakuanga bado umeona wajajua maneno, na adeliver za form 4. Ama kama hata ukienda huko tu ana hata umeenda tu labda unaona ma scout vitu gani ma kuimba sasa Catholic makwaya. So huyo ndo alikuwa delivery.
Sasa na mwenye alikuwa anadeliver, mko mnaogopa asiwagogee ama pia hata yeye alikuwa na wake?
So hii ilikuwa kama sijui hii ilikuwa experience ya boy school wenye wanakaa ma boy peke yao ni wako na inaitwaje, wako na girl school yao. Sasa hii harakati hatukuwa tunaogopa juu tunajua mimi naitwa analytical chemistry, si ndio?
Mhm.
Chem.
Ehe, Kem.
Reply itakuja kwa analytical chem, labda tuseme Bridget amereply kwangu.
Kem Bridget wamekutana, amereply.
Amereply. Sasa ya na wajaionana. Hiyo ni mapenzi ya high school kabisa.
So wakati wa kufunga ama nafasi ikitokea tu ndo mnapatana hapo.
Namba za simu zimewekwa hapo, mnaenda kukutana holiday.
Zime- Na ikiwemo we ni wa Western na yeye ni wa Mombasa, je, mtapatana aje hapo?
Hizo sasa ndio changamoto. Anaweza kuambia mimi natoka Mombasa, mnaongea, mnaweza ongea, okay, nimetoka, nimeacha simu yangu, nimetoka Mombasa, niseme leo ni lini?
Ehe,
Wacha tuseme leo siku tunashoot hii video Tuesday.
Tuesday,
Ananiambia by Wednesday saa 10 nitakuwa nimefika kwa Kakamega stage. Sasa wewe una ensure that, na anakuambia hizo siku tulikuwa na gari zinaitwa Coast, sijui inaitwaje hizi tamidi zimekuja juzi, Coast Bus.
Taimid ama zimekuja Coast Bus.
Yeah, so Coast Bus.
Ehe, anakwambia number plate.
Sasa nikwambia nimepanda hiyo Coast Bus, utakaa stage.
Ehe.
Anakuambia mpaka number plate yenye wewe ukifika tu unaangalia,
Yeah, unaangalia. Na obvious tu ukiona hiyo uniform anasema nimevaa sare ya shule. So ukiona tu mtu anatoka kwa hiyo basi, basi ndo huyo.
basi wewe unajua tu ndio hiyo. Ai, na sasa uende upatane na mtu yenyewe hujapenda na mlikuwa mnaandikiana barua nini, mpenzi ilikuwa imenoga, wewe unadhani unaenda kupatana na mtu mwenye kwa ni choice yako, na ukipatana na mtu mwenye ai hajakupendeza, je, hapo ilikuwa tu inasonga aje hapo?
Hujapenda. Hapo inakuhamia tu hapo. Sa unajua kwa tricky sana hizi vitu zina happening. So ushaipatana na mtu internet.
Ehe,
Unaongea tu hivi, mrembo amekuja Facebook, umeexchangeana, okay, nimekulike, anakupea namba. So kitu gani? Wewe ukishaona mtu amwendani, si unahepa hata mwezi meet tena.
eh.
Na already unajua tu ile ni jibonge limetoka nayo uniform ndio mtu tunaongea na yeye. Utasimama hapo kweli? Utakula kona.
Utakula kona na wakati ametoka na hajakupendeza.
Eh. Mm.
Je, ingekuwa tu ni lazima uende mahali yako ama tu ukimwona tu unaangalia kwanza sura, ai, hiyo unapiga kona tu unaenda, ama unaenda tu unamsalimia, mnaongea tu na mnamalizia hapo tu, unamuonesha kwa saa hiyo niko na wewe, lakini ukitoka hapo hata mazungumzo yake na yamekuishia hapo.
Kuna yeah,
Hiyo ilikuwa inaenda aje hapo?
Unapiga sasa sisi mostly mlikuwa mna communicate kwa hizi hawa wasichana wakikuja huku anabeba mabarua na yeye peleka, hawa wakikuja anabeba mabarua anarudisha.
Ehe, ehe.
Ukiona kimeumana sasa unatafuta mtu mwingine.
Ehe, na hii wakati wa unajua huku secondary kulikuwa na set book hii ya mambo ya theater ya kuwatch nini vitabu vitabu.
Mm. Mm. Mm.
Je, sasa wakikuja na upate kuna mwenye mlikuwa mnaandikiana na mkapendana, na sasa wengine sasa wamekuja, we hapa unaangalia we sura ingine ndio ile, ai, at least ile uko na huyu na kuna ile sura ingine hapo, nayo ilikuwa inaenda aje?
Mm. Mm. Unajua mkienda like set book performance mostly ilikuwa tu hii shule ni ya hawa watu, si ndio?
Ehe,
Hadi kama ni sana sana sema mabasi zao, wewe utaenda uangalie ukae kwa hii basi ya huko ama hizi basi hizi sasa hawatakuruhusu labda utoke uanze kumangamanga huku uone mtu mwingine kama huyo. Sasa mimi naweza kuuliza, tulikuwa tunaongelea tu experience ya boarding school, na sasa nimekaa na wewe hapa kama tuko day school, hao watu wanafanya aje?
ehe, boarding.
Like mko same classes, mapenzi imenoga, mwalimu anafundisha na kumekaa na demu yako. Kweli hiyo maneno inakuwa Sasa tumerudi kwa day school.
Ah, we ni boarder? Eh, day school.
Mm.
Sisi wote ni day school.
Ya saa mapenzi kwa day school, high school ilikuwanga aje?
Ai,
Kama uko na experience ukasema mimi hata singeelewa kitu.
hapo hapo nakwambia, unaona sasa wakati wa kwenda nyumbani mnatoka 6 kufika kwa nyumba ni saa ngapi?
Mhm.
Saa 3, saa 4.
Mm. Eh.
Ulikuwa wapi? Form 4, form 2 tulikuwa na mwalimu, kuna za fulani tulikuwa tunafanya ama nimefanya hivi nikapitia kwa fulani fulani akanichukulia kitabu hata ndo hii, ama tumefanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Unajua huko ujanja ilikuwa ni unaenda unachukua karatasi, unaenda unafanya kazi teketeke, unapelekea mwalimu anakusaishia.
Mm.
Sasa hii kazi ndo ukiulizwa ukienda saa 3 saa 4 usiku ulikuwa wapi?
Unasema.
Tulikuwa na cut, tulikuwa unafanya cut na tumechelewa kidogo kidogo. Hata ndo hii tumefanya. Huyo mwalimu hata anakuanga mbaya sana, amemark akatuchapa. Enyewe mzazi anaona ai, umefanya mtihani hiyo masaa
Mhm. So kumaanisha hiyo ilikuwa at least iko sawa. Juu unajua mtu uko na yeye.
hiyo hiyo, mnaenda nyumbani mnashinda weekend pamoja, unapata tu kama ni mwanaume unampeleka hadi nyumbani kwao na wewe unarudi kwenu, unaona, unapata umehakikisha ameingia nyumbani.
Oh. Oh. Sawa sawa. Na sasa tukirudi, ushajua kitu inaitwanga ma autobooks. Tuachane na mapenzi kando.
Mahotobox.
Hii maisha ya high school ni nyingi, tutachapa episode nyingi sana. Eh.
Unajua mapenzi haishangi. Hata ukiingia kwa CBC saa hii iko kwanza, ai, kwanza hao watoto wa junior sijui CBC hiyo nini wanajua sana, na unajua sisi hiyo akili yao ni kaa imetoka huko kwa watoto wa primary, so imeenda kiwango kingine, unaona
Mm. Iko. Eh. Eh.
so unapata mapenzi ni mingi mingi.
Mm. So mapenzi high school hizo nilikuwa experience zingine kali sana. Tunaweza jua wewe ulikuwa na experience gani na ni gani ilikutatiza.
Aha.
Kuna wengine walipatanga mabond, kuna wengine walikuwa mababa wakiwa high school.
Wengine wakazaa, wengine wakaita baba, wengine wakafanya hivyo ai,
Wengine wakakuwa mama wakiwa high school, but yote 9 kwa 10, experience yako share na sisi, we shall be glad to read it na pia tuweze kuwasiliana kabisa kabisa. This is Two Wrongs Podcast.
Yeah.
Ambia watu wa subscribe.
Chenye unaweza fanya hapo ni subscribe, comment na like.